Wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kati ya vitu vya thamani ambavyo unavithamini katika maisha yako, tafuta kutembea na Mungu, tafuta uso wa Mungu. Haleluya! Yaani usitafute kitu kingine, usitafute fedha, usitafute umaarufu au kujulikana. Wewe tafuta tu uwepo wa Mungu, Mungu atakujulisha kwa watu. Haleluya! Uwepo wa Mungu ni ufunguo, ni master key ya kila kitu kwenye maisha yetu. Kila unachokihitaji ukitulia kwenye uwepo wa Mungu, mtu wa Mungu utakipata. Yaani mtu asikudanganye kwamba uwepo wa Mungu uko kwenye hiki, uko kwenye kile. Mungu anaweza akatumia kweli kitambaa, anaweza akatumia mafuta, lakini uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Ndio maana tumeambiwa tumepewa mfalme ambaye ni Mungu pamoja na sisi. Mungu pamoja na sisi. Uwepo wa Mungu ni utukufu wa Mungu uliofunuliwa kwako na kwangu. Haleluya. Jambo lingine tuliona kwamba uwepo wa Mungu ni uwezo wa kiungu, ule uwezo unaokuwezesha kukataa dhambi, kutenda haki. Ni uwepo wa Mungu. Mtu anayetembea na Mungu, yani automatically tu itatokea kwamba anachukia dhambi. Sio mpaka ajue kwamba fulani yupo ambaye ni mpendwa labda ataniona. Yaani anachukia dhambi tu mwenyewe kwa sababu anatembea na Mungu. Haleluya. Lakini uwepo wa Mungu ni uwezesho wa Mungu juu yako unaoweka maovu mbali na wewe. Inaweka wabaya mbali na wewe. Yaani hauna haja ya kuogopa watu wabaya, hauna haja ya kuogopa wachawi, hauna haja ya kuogopa kwamba hauna haja ya kupata hofu. Wewe palilia tu uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu Zakaria 2:5 inasema tumezungukwa na moto. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo tumezungukwa na moto. Hamna kitu kinaweza kikastahimili kukaa kwenye moto. Haleluya. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio ya watumishi wengi ambao tunawasoma leo kwenye Biblia ilikuwa ni kutembea na Mungu. Tumemwona Musa kwenye kitabu cha Kutoka 33:13 mpaka 15. Tumemwona Musa akidai, akimwambia Mungu, uso wako uende na sisi, na usipoenda na sisi usitutoe hapa. Mungu akamwambia, nitaenda na wewe na nitakupa raha. Mpaka pale kwenye Zaburi 51:11 inasema, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Daudi anadai uwepo wa Mungu, anamwambia Mungu, usinitenge na uso wako. Kwa hiyo tunaendelea kuona kwamba kuna viashiria ambavyo vitakuonyesha Mungu kutokuwa pamoja na wewe. Ni haja yangu, ni wito wangu kwako kwamba hebu kila siku jitathmini. Jitathmini kwamba hivi ibada zangu zikoje? Jitathmini, jitathmini. Mungu atusaidie sana. Mungu ni mwenye rehema, ni mwenye huruma. Kwa hiyo kitu cha thamani ambacho shetani alikiiba cha kwanza kwa mwanadamu ni ile nafasi na muda na Mungu kwenye maisha yake. Yaani ndio kitu cha kwanza alikiiba. Alimnyang'anya Adamu na Hawa muda wao na Mungu, wa kusemezana na Mungu. Yaani alijua kabisa kwamba pale Edeni hawezi kuwafanya chochote. Kwa hiyo akafanya juu chini awatenge, awaondoe. Kwa hiyo akishawaondoa kwenye uwepo wa Mungu ndio rahisi kuwapiga. Mungu atusaidie sana. Na nje ya Mungu kuna maradhi, kuna umaskini, kuna kuonewa, kuna kukandamizwa, kuna haki ambazo unaweza usipate, lakini kumbe tu hujajiunganisha na Mungu. Kumbe hicho kitu ni haki yako kabisa, lakini usipate, na unaye Yesu yuko hapo hapo. Kwa hiyo tunaangalia viashiria Vya kutokuwa na Mungu pamoja na wewe. Kiashiria cha kwanza tuliona unapoteza njaa na kiu ya vitu vya kimungu. Unapoteza njaa na kiu ya vitu vya kimungu. Angalia ibada zako zikoje. Angalia utoaji wako ukoje. Angalia maombi yako yakoje. Angalia usomaji neno wako ukoje. Lakini kiashiria cha pili ni kwamba unapatwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Unapatwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Hebu tuangalie Mathayo 5:13. Unapata mashambulizi ya mara kwa mara. Mathayo 5:13. Mathayo 5:13 inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mungu atusaidie sana. Hebu jiulize, ni wapi ambapo ninakanyagwa? Ni kwenye uchumi? Ni wapi ambapo ninakanyagwa? Ni kwenye ndoa? Ni wapi ambapo ninakanyagwa? Ni kwa watoto? Ni wapi ambapo ninakanyagwa? Je, uwepo wa Mungu uko pamoja na mimi? Mungu atusaidie sana. Unajua Samson alipoachwa na Mungu alikanyagwa na maadui zake. Maadui zake walimfanya wanachotaka. Mungu atusaidie sana. Yaani walimfanya wanachotaka. Walimtoboa macho, yaani walifanya wanachotaka kwa huyu mtu. Hebu jiulize, ni wapi? Je, uwepo wako na Mungu uko sawa? Mungu atusaidie sana. Kiashiria kingine ambacho kinaonyesha kwamba Mungu ameniacha au kuna dalili, yaani hapo ni hakuna hofu ya Mungu. Yaani tunasema hofu ya Mungu inakata. Hamna hofu ya Mungu. Zaburi 110 mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Watu wako wanajitoa kwa hiari. Katika uwepo wa Mungu kuna uhiari, kuna kujitoa, hamna kulazimishwa. Mimi nabarikiwa sana ninapoona baada ya ibada kuna watu ambao unakuta wanafanya kwa hiari yao, wanaondoa viti, wanafagia, yani kwa hiari yao. Mungu atusaidie sana. Hawajaambiwa na mtu fagia, fanya hivi, okote takataka kule nje. No, wanafanya kwa hiari yao. Je, unafanya vitu vya kimungu kwa hiari yako au mpaka ulazimishwe? Mungu atusaidie sana. Kiashiria ni kingine ni kwamba maombi hayajibiwi. Maombi hayajibiwi. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza 28. Samueli wa kwanza 28, 3 mpaka 7. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama, ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shenemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema huko Gibea. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka. Huyu ni mfalme Sauli ambaye alikuwa anapigana vita, hana hofu, alikuwa anashinda. Lakini sasa hivi anaona Wafilisti, anaanza kutetemeka. Mungu atusaidie sana. 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Mungu atusaidie sana. Naomba tuishie hapo, tutaendelea mstari wa 15. Tutaruka, tutaendelea mstari wa 15.
Na tunaona hapa baada ya kutokujibiwa maombi, sasa anaona hakuna jinsi, ngoja niende sasa. Kwa sasa hivi unaweza kusema anaenda kwa waganga wa kienyeji kuuliza, mtu wa Mungu mpako mafuta, anaenda kuuliza sasa, mbona hili, mbona maadui wananiinukia? Hebu tupalilie uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ili tusije tukaingia kwenye shida. Haleluya. Lakini 15 ukiruka hapo, hebu twende 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu nini tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Hivyo nimekuita wewe ili unijulishe nifanyeje. Mtu ameshakufa hapo, hiyo ni story ndefu. Akamwomba muuguzi amuitie kule aliko Samueli atolewe, kwa sababu sasa anafanyaje? Anasema, akamwambia, mbona unanitaabisha? Samueli akamuuliza, mbona unanitaabisha? Akamwambia, Mungu hanijibu, Mungu ameshaniacha, hanijibu wala kwa ndoto wala kwa maono, hanijibu kwa jinsi yoyote ile. Kumbe kuna hatari sana ya kukaa nje ya uwepo wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo lingine au kiashiria kingine ni kwamba mashambulizi ni mengi, hakuna amani ndani wala nje. Ndicho kilichompata Sauli, hakuna amani wala nje. Wakati alikuwa anakaa kwa amani, Mungu anamshindia vita, lakini sasa anasema maadui wameniinukia, Bwana hanijibu. Na kwa vyovyote vile akienda vitani atapigwa. Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu hayuko pamoja na yeye. Mungu atusaidie sana. Hebu tupalilie uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu ili tusije tukaingia kwenye shida. Kwa hiyo ziko faida chache ambazo tutaziangalia hapa za kutembea na Mungu. Ziko faida chache, ziko nyingi, lakini tutaangalia hapa chache za kutembea na Mungu. Ukitembea na Mungu inaondoa kiu ya dhambi ndani ya mtu. Inaondoa kiu ya dhambi. Tumezaliwa kwenye hatia, lakini umeokoka, tembea na Mungu. Umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanisha wokovu, mtu wa Mungu. Usiingie mguu huku na mguu kule. Maanisha. Haleluya. Maanisha. Tembea na Mungu ili kiu ya dhambi Mungu aiondoe. Hebu tuangalie Waebrania 12:29. Waebrania 12:29. Maana Mungu wetu ni moto ulao. Hamna dhambi itakayokaa mbele ya Mungu, mbele ya uso wa Mungu. Hamna. Kila kitu, kila dhambi inalambwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo taka uso wa Mungu, taka kutembea na Mungu kila inapoitwa leo, ili Mungu awe katikati yako. Haleluya. Lakini jambo lingine, inakupa kibali kisicho cha kawaida. Ukitembea na Mungu unapata kibali, unapata upendeleo. Unapata upendeleo ambao haukutegemea. Mwanzo 39:2-3. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake. Yule Misri bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye na kuwa Bwana anamfanikisha katika mambo yote. Kumbe ukiwa pamoja na Mungu utafanikishwa katika mambo yote. Mungu atusaidie sana. Ina maana unapata kibali, unapata upendeleo mbele za Mungu.